Nadhani hii inafahamika sana. Kila ifikapo saa 12 jioni, kila mwanadamu anapewa masaa 24 ambayo yanafanana ya kila kiumbe mwingine duniani. Lakini katika changamoto kubwa tunapishana sana katika kuyatumia tu hayo masaa. Naitwa na Mohamed Gawaza. Ikiwa ndo mwanzo kabisa unaendelea kunisikiliza au kupata update zangu, basi taswira yangu ni hii hapa. Na leo hii tuna kitu kidogo kimoja ambacho nitakufahamisha hivi soon. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuja Tabata, Dar es Salaam ambapo napatikana. Email yangu hiyo hapo, namba zangu za simu hiyo hapo kwa WhatsApp. Karibuni sana sana sana. Leo bwana, nipo na vifaa vinavyotumika katika utengenezaji wa sabuni ya maji. Si of course, sabuni ya maji ni sabuni ambayo ni nyepesi kuitengeneza of course kama unajua, lakini vile vile wengi wamepata faida sana kupitia sabuni ya maji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kizuri, kinapendeza. Sasa mimi leo nataka nikufahamisha vifaa ambavyo vinatumika moja kwa moja. Hata kama unavijua, nadhani kuna vingine bado hujawahi kukutana navyo, hujawahi kuviona, lakini leo hii nitakufahamisha vifaa kwa kina kabisa. Kwanza kabisa mawasiliano yangu hayo hapo, au unaweza kaja Instagram account yangu kwa jina la Gawaza_Brain. Angalia upande chini, chini kulia hapo, hii ndio Instagram yangu. Kwa hiyo unaweza kunisearch kwa jina hilo hapo. Baada ya kuwa na mwiko na beseni kubwa, kifaa cha kwanza au raw material namba 1 ni sulfonic acid, ni nyeusi of course, na inaonekana ni ambayo ni chemical ambayo ni hatari sana. Kwa hiyo inabidi uwe nayo makini. Vile vile tutakuwa na stress au unga roll. Hii hapa ni nzuri of course, lakini vile vile inatumika katika utengenezaji wa vitu vingi, hata kwenye utengenezaji wa shampoo inatumika hii glycerin. Na kingine nitakuwa na perfume hii hapa. Hii ni perfume ya aina ya lavender. Japokuwa zipo nyingi, kuna lavender, kuna rose, kuna apple, kuna pineapple, rumini, Casablanca na zingine zingi. Vile vile nitakuwa na rangi. Hii rangi ni leo ni pink, japokuwa pia zipo nyingi. Kuna rangi ya kijani, blue, nyekundu, red na vingine kama hizo. Nitakuwa na chumvi hii hapo, chumvi yetu ya mawe. Chumvi ya mawe ni nzuri sana kwa sababu inaongeza uzito. Na vile vile nitakuwa na hii hapa, hii inaitwa soda ash light. Soda ash light ni nzuri sana, ni kibebeo cha sabuni. Kwa hiyo lazima kitumike katika utengenezaji wetu. Na nitakuwa na glycerin hii hapa. Hii ni glycerin ambayo inafanya sabuni inakuwa inaonekana inatereza, sabuni inakuwa haina tatizo ya kuchubua ngozi, kuchubua mikono na vitu kama hivyo. Na nitakuwa na kiungo muhimu sana kwenye sabuni hiki, usisahau, inaitwa CDE. CDE ni nzuri, coconut diamide ni nzuri sana katika utengenezaji wetu wa sabuni za maji. Kwa hiyo make sure unakuwa nayo siku nyingine, kama hauna sio muhimu sana. Pia vile tutakuwa na kipimo chetu kwa ajili ya gramu. Hiki kimoja ni gramu 10, kwa hiyo vikiwa viwili ni gramu 20, vikiwa 10 ni gramu 100. Hivyo ndio vifaa vyetu. Badala ya hapo tutakuwa na huu mwiko kwa ajili ya kukorogea hiyo sabuni yetu. Na kwa hicho kifurushi unachokiona hapo ni vifaa. Na hii hapa Alka2. Alka2 inaongeza uzito wa sabuni. Kwa hiyo inawezekana ukatumia Alka2 au ukatumia chumvi au ukatumia CMC au sodium sulfate. Zote hizo zinafanya kazi moja. Kwa hiyo wewe mwenyewe unachagua ipi ambayo utakuwa unaitumia. Na vipimo vyetu tumeshaandika kwenye daftari letu hapa vya kufanya, kwamba hiki kiasi gani, hiki kiasi gani, hiki kiasi gani mpaka mwisho. Na kuna baba lao. Kama unajua wewe ni una tatizo la changamoto la vipimo, basi nunua mzani huu hapa. Huu mzani ni very impressive na very precious. Inapima vipimo ambayo inakuwa ni havizidi hata kidogo. Kwa hiyo mzani huu utakusaidia sana. Inawezekana ukanunua huu mzani kwa ajili ya kupima hizi gramu gramu, gramu 10 kuipima kwa kijiko, ni shughuli. Kwa hiyo kama hivyo. Sasa karibu kwenye kitabu hichi hapa cha kijasiriamali. Hichi kitabu ndani yake kuna masomo yasiyopungua 20 au 18 ambayo utajifunza kwa vitendo. Yaani kwa vitendo ni kupitia kitabu. Yaani kuna hatua zile zinaonyesha kabisa unaweka hiki, unaweka hiki, unaona kwa picha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vizuri. Kwa hiyo jipatie copy ya hichi kitabu in order to enjoy. So if you want this copy, you can call me anytime in order to get your copy. My name is Mohamed Gawaza. I read this book when I was in the student, when I was in school, but I was still a student. So hata wewe unaweza ukaandaa vitu na ukaweza kuvifanya while you are a student, while you are reading. Niliandaa hichi kitabu mwaka 2017, but nilikuwa ni mwanafunzi na nilikuwa nahangaika sana na masomo, lakini kipindi hicho hicho nikaandaa na hichi kitabu. Kwa hiyo karibuni sana, mjipatie kopi ya hichi kitabu Gawaza Entrepreneurship Group. Thank you.